Hello guys, welcome back to my channel. Leo naongea kuhusu story ya hao watu watatu wamekufia Gulf. Mmoja amekufia US, ambapo ni huyu mama alikuwa Gulf. Akapata chance ya kuenda US. But akakufa akihudumia yule mgonjwa alienda kumhudumia. Huyo huyo mgonjwa ndio alimmaliza. Huyu mwingine Mercy alikuwa mgonjwa wiki 3, aendi chooni, asimami, yani ni mgonjwa kabisa. Alikuwa mgonjwa kabisa. Hao wengine story yao najua mnaijua vizuri, mtu na brother yake. Akapata mwenzake ako na mwanamke wake. Hao makemboi ya madalala hawa. Hawa wanatokea Jeddah, wako Jeddah na wako Saudi. Wako huku Saudi Arabia. Mtu na brother yake, mtu ameua brother yake, ambapo huyo brother yake mwenye ameuliwa, yeye ndio aliyemleta huyu mwingine huku. So kisha na maana kwa sababu alimpata analala na mwanamke wake. Hata si pesa. Na hata si bibi, si ati useme huyo ni bibi umeoa, juu huku tunakujanga kutafuta. Na wengine wanakuanga wameacha mabibi nyumbani. So huyu si ati kwa kuwa ni bibi alikuwa ni bibi yake alikuwa anatetea, hapana. Ni dalala. Ni dalala. Dalala ndio amefanya huyu mwanaume akakufa. Akauliwa na brother yake. So mimi swali yangu iko hapa. Wakati unaangalia hii video, itazame mpaka mwisho juu niko na maswali tutakuwa tunaulizana. Juu hao wote ni watu wenye wako majuu na ni tuseme watu wenye wako majuu na wanatokea Kenya. Tunatoka nchi moja. Na tumekuja kutafuta, manake hakuna mtu kutoka nchi ingine kwao kukosa kukuja kutafuta. Huyu mama, huyu Mercy alikuwa mgonjwa wiki 3, akang'ang'ana na ugonjwa, akakosa kuenda choo wiki 3. Hakuenda choo wiki 3 kabisa. Choo, akienda choo hakuna kitu na hawezi simama, hawezi fanya nini, alikuwa analia tu. Bahati mbaya Mungu akamchukua akaenda. Huyu mama mwingine huyu mnaona hapa alikuwa ako US. Kama wewe ni caregiver, unaangalia mgonjwa, hii video ni yako. Katika zile vitu zenye unawekanga, katika zile vitu zenye huwa unaweka hapo, umetumia shindano, umetumia chupa ya dawa, umetumia, unahakikisha kwa hiyo room, manake mtu mgonjwa anaweza kukufanyia wakati wowote, saa yoyote. Wengine wanakuanga wendazimu, wengine wanakuanga wale wazee wa kusumbua, hata ukimvalisha nguo hawezi kubali kuvaa hiyo nguo mpaka ung'ang'ane na yeye kuvaa nguo. Hawezi kuvaa hiyo nguo, mnapigana na yeye, unapigana na yeye mpaka umvalishe hiyo nguo. So kama wewe ni caregiver, una take care mtu mgonjwa, wewe ni vitu gani kwa hiyo room unaifanyanga usafi? Juu huyu mama aligongwa na mwenye alikuwa anamlinda. Baada ya kumfanyia, kumsafisha, kumpaka mafuta, kumfanyia kila kitu, kumdunga shindano, kummaliza, akachukua kitu hapo akamgonga pap na akamdunga dunga na mashindano. Kama ni wewe ungefanya aje? Sasa huyu ameuliwa na mgonjwa mwenye alikuwa anamlinda. So kama unafanya caregiver, kama unafanya kazi ya kulinda mgonjwa, angalia hiyo room, heri uweke juu ya dari mwenzangu. Angalia hiyo room iwe hakuna kitu yenye inaweza kusababisha shida, inaweza kuleta maafa. Manake hata shindano, wakati ule unachukua dawa unaweka kwa shindano hivi, uwekelee shindano hapo umweke vizuri, anaweza chukua hiyo shindano na akakudunga nayo. Kwa sababu wengine wanakuanga tu, sijui hasira inakuanga ya uzee ama hasira inakuanga ya nini. Mi nafikiri kama hasira ya watu wagonjwa wazee inakuanga juu sana. Juu kabisa, sijui hasira inatokanga wapi. Na si wewe umemwambia kuwe mgonjwa, wewe umeenda kumwangalia kwa vile familia haiwezi kumwangalia. Wanaandikwa wewe ukamwangalia, but hapo hapo unapoteza maisha. Hao vijana wawili hawa, huyu mmoja aliletwa na huyu mwingine.
Mtu akaona tu nimefanikiwa, niko na brother yangu, nimtengenezee visa, nimtengenezee nini agency mzuri, hamleta akamleta. Yaani mwenyewe amedunga kisu mwenyewe kwa sababu ya mwanamke. Yaani mwanamke, si ati kwa kuwa ati ni bibi, hata ni dalala tu, ni mtu tu wa kawaida, dalala tu, yani hawa kuhosti watu hawa, yani ni mtu amefanya uhai wa kijana huyu ukaenda kwa sababu ya brother yake. Wewe ukirudi Kenya utaambia watu nini? Ni kitu gani utakuwa unajifunza? Kulala tu na mwanamke hivi raha ya dakika 2 ndio inaweza fanya ukagonga. Wakati uliingia kwa hiyo nyumba ukaona huyo brother yako yuko hapo, ungetoka hata hapo uende. Shetani anatumianga mtu kwa njia nyingi guys. Niliwaambia maadui nyumbani hawawezi kulala. Hakuna adui nyumbani analala usingizi. Msipojichunga na kukaa, before ufanye kitu fikiria mara mbili. Hii nikifanya hata kama ni hasira itanipeleka wapi? Juu madhabahu za nyumbani nao zinainuka usiku na mchanga. Watu wameinuka usiku na mchana guys. Watu wameinuka usiku na mchana kuwatafuta. Manake ukiangalia hao ni watoto wawili wa familia moja wamefika huku. So shetani kwa nini asione wivu, aondoe mmoja ubaki mmoja na mmoja awekwe jela? Hiyo saa hii hebu niambie, hiyo familia iko ama imesambaratika? Hiyo familia ya huyu kijana amedunga mwenzake kisu na yeye atakufia jela ama atapelekwa jela. Kuna usaidizi kweli? Wewe unafikiri hiyo familia imeisha, imezimia hivyo? Juu nyota zote mbili zishazimwa. Ukikuwa Gulf, kuwa mwerevu. Kuwa mwerevu kabisa, usikuwe mjinga, kuwa mwerevu. Angalia hiki kama hakifai, fanya hivi. Kuwa kwa maombi, piga magoti, peperusha hizo vitu zao wanatumanga angani, zipeperushe, zipeperushe, ziende na huko mbali kabisa, sisiai kukupata. Na ukae uenjoy maisha. Wewe ukitaka kuona huyu ni mtu alikuwa serious kabisa kuangamiza hii family. Juu au kama umedunga brother yako kisu na wewe mwenyewe utabaki. Unajua hata afadhali kama angeona tu, angetoka na akaenda, ingekuwa mzuri. But yeye alikaa hapo kuwaangalia, akaenda akatafuta kisu, akakuja, akawachangamkia. Hasara ni kwa nani? Kwa familia na kwake mwenyewe. Juu hata yeye hataishi, lazima tu atafungwa. Juu aliua ni kitu yenye inaonekana. So guys, vitu zingine tukifanya mwanzo tujiangalie na tuziangalie. Kila ukiona unaona vitu fulani hauzielewi, jaribu kuziangalia. Ukiona tu na vitu fulani uelewi, zitazame vizuri. Ukiona tu vitu zingine, can you imagine huyu mama alikuwa mgonjwa, yani hao watu wote ni vifo za kutetanisha, si kifo yenye unasema hii ni Mungu. Juu ukiangalia huyu alienda kulinda mgonjwa na ndio akammaliza. Ukiangalia mwingine aliumwa na tumbo akafura tumbo hakuni. Hizo ni vifungo za nyumbani. Ukiangalia mwingine ameua ndugu yake. Katika hizi video za hao watu watatu, wewe unafikiri kuna usalama kweli? Unafikiri ni nini imewatembelea familia hizi tatu? Juu kuna kitu hapo shetani amefanya kitu ya nguvu. Na sisi tunafaa tuwe tunaikataa. Tuwe tunakataa na tunasabaratisha na tunaharibu kila kitu. Juu hatutaongozwa na shetani. So guys, ndio nakwambia kama wewe uko Gulf na unafanya kazi mwenzangu, jaribu sana kutia maombi maanani. Bila maombi hauna silaha. Maombi ni silaha ya kweli. So guys, ukiona hizi video wewe unaona inafaa ikue haje. Juu ni ngumu. Hao watu wote wamepoteza maisha kiholela, hata si ile unasemanga alikuwa mgonjwa sijui nini. Kuamkia tu pum, na basi hakuna. Kama wewe unajifunza nini? Kama wewe umesikiza hii video unajifunza nini? So guys, mimi sina mengi. Continue to subscribe, but Jali afya yako na uzima wako, na Mungu awabariki.